Nataka kuipeleka Simba sasa mahakamani.
Mm.
Lakini ukiangalia huyu ana ugomvi sana na Simba.
Ah,
Unajua ugomvi wake au mjui ndugu yangu?
ana ugomvi na klabu yenyewe.
Nadhani kabisa ni huyo huyo ana mgomvi wake ndio amkusudia hapo. Useme vizuri.
Ila lakini kwa akili ya kawaida Momo, unafanya kazi, umeajiriwa, si wewe una saini mkataba ili ufanye kazi.
Ndio. Ndio.
Hivyo unanishtaki vipi mimi ambaye unasema nilikuwa nakutumikisha bila ya mkataba?
Ndio maana mimi nikasemaje Ahmed?
Yaani hujasaini chochote, unasema nilikuwa sikulipi.
Wewe unakuficha kesho. Ndio mimi nikakwambia Ahmed.
Nikikwambia ulikuwa unajitolea.
Ukiangalia hapo hiyo ni akili ambayo si yake. Mimi nakupa.
Ah, kitaalamu hiyo.
Unajua mimi mzee Kudee ni mtu ambaye kwa kutumia akili ya tatu siku zote. Mimi jua siwazagi ile, yani ile ambayo iko hapa, mimi nafikiri yani mlango wa nyuma.
Huwaga unafikiri.
Huyu ukisikiza hayo mawazo, kama haya maneno itakiwa yaseme siku ya mwanzo anafanya press Ahmed Abdallah, kama ingekuwa ni yake katika nafsi. Siku ya mwanzo pale anafanya mpaka ile press akamwaga nyongo.
Ndio, ndio.
Pale ndo angesema tukutane mahakamani pale, Ahmed nakupa. Lakini ukiona mpaka leo hii haja kuyasema jana, basi mawili, kuna mtu yupo nyuma yake ambaye kampa muono, kampa njia kwamba tukifanya hichi kitu kinawezekana.
Inawezekana.
Chukua, mimi nakupa, nitakufa Ahmed Abdallah. Yes.
Alafu kikishawezekana tutapata fidia.
Muona Mangile? Afa kabla tena hapa tukiapiga hapa tukose. Afu jua wanazao wale. Tukose hata milioni 700.
Bwana.
Wanakupa hizo kukutia ile.
Kwa hiyo milioni 700 unaongeza sifuri ngapi pale kwenye 700,000 pale unaongeza sifuri kibao pale.
Afu wewe unaahidi sasa 200 yako. Afu namba 200 yako.
Bwana.
Mimi yangu nitabaki na 500.
Kitaalamu hiyo.
Kitaalamu ndio maana akaona bora nimwage, lakini ukiangalia inakuta sio akili yake. Kwa sababu ingekuwa akili yake itakiwa jitafakari, ajiulize zaidi. Mimi nisijaingia mkataba na hawa watu. Kwa inakuwaje? Yaani naanzaje yani?
Afu kwenye interview zako pengine ushaongea sana. Mimi naipenda hiyo, unafanya kwa mapenzi. Wewe ulikuwa unafanya kwa mapenzi.
Wewe mapenzi haya. Alafu mwisho wa siku ndio unajua kama kutibaa kama kudai haki.
Iko kwenye damu.
Unajua mwenyewe alisema shama cha Mungu. Mungu ndo hakimu haki Sheikh. Sasa tena watakwenda kwa hakimu gani mwingine? Maana je, ukiona mpaka jambo umesema umwachia Mungu, alafu atakulitoa kwa Mungu ulipeke tena kwa binadamu. Hiyo akili kweli? Basi tuende mambo mengine. Umeona vitu vingine.
Kilichokuleta sasa.
Bwana.
Sports Arena.